Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, ebana, kutokea katika ukurasa wa Instagram siku leo kuna story ambayo inamhusu msanii Whozu kutokea nchini Tanzania ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na kama unakumbuka siku ya jana nilikupa taarifa ya kwamba Whozu aliweza kuitwa mbele katika ile hafla ambayo ilifanyika nyumbani kwa mwanadada Tunda ambaye inafahamika kwamba ni mpenzi wake, lakini pia Tunda inafahamika kwamba anatoka na Whozu. Sasa mzee wa Tunda aliweza kumuita Whozu mbele na akampa baraka tele na kila laheri katika mahusiano yake pamoja na mwanadada Tunda. Sasa siku ya leo kuna tukio ambalo limeweza kutokea bwana. Katika mtandao wa Instagram kuna story ambayo inamhusu Whozu, ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha majibu ya hospitali ambapo ikiwa alikuwa ameenda kupima UKIMWI na kukutwa yuko salama kabisa. Sasa Whozu ameweza kuandika maneno mengi mazuri, lakini pia ni mafupi, na maneno hayo hapo bwana yameweza kuwaacha watu hoi na watu wengi wameweza kudondosha komenti zao kuhusiana na kile kitu ambacho msanii Whozu ameweza kukisema. Sasa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha majibu ya hospitali ambako ameenda kupima virusi vya UKIMWI, lakini pia na vitu vingine vingi sana, na akaweza kuandika blessed I'm safe, lakini aka hashtag acheni umalaya. Lakini sasa nikaona sio kesi kama nikapitia comment za watu wawili watatu ambazo watu wameweza kuandika, lakini comment ya kwanza kabisa nimeweza kukutana na comment ya msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Hamadai. Anasema, kaka, kama ni leo ndo umeamua kama ndo leo ndo umekutana na hayo majibu, basi iwe mwisho leo, endelea zako tu na mambo ya Kilimanjaro Laga. Ukiendekeza huu mchezo basi itakuwa kuna unalolitafuta. Lakini pia mtani wake Billnass naye amekuja ameweza kucomment na akasema, kumbe ile sample ya damu uliyokuwa unaitafuta na yale na yule mwanao dokta ndio ilikuwa kwa ajili ya kazi hii. Whozu akaja akacheka hapo chini akasema jaribu kama ni rahisi. Lakini pia kuna Fred Vunjabei, mmoja kati ya watu ambao anawa inspire watu wengi sana kuna swala zima la mavazi, naye akaja akasema fimbo. Lakini Whozu naye akaja akacomment akasema ugali sembe. So kuna mambo mengi sana nimeona hadi mastaa wengi wameweza kucomment, lakini pia mwanadada Nai ameweza kusema wewe kupima kila baada ya miezi mitatu. Hiyo imekuwa ni kama posti ambayo ameiposti Whozu na imekuwa na majibu mengi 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 makubwa na mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho amekisema. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia Alama Online TV. Lakini pia niwakumbushe vijana wote kupima afya ni kitu bora sana, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu unakuwa unajua afya yako ikoje, na sio kama kupima lazima tu una UKIMWI ama una nini. Kujua afya yako inakuwa ni kitu bora zaidi. Endelea kuwa nasi kupitia Alama Online TV ili uweze kupata update nyingi sana kutokea Alama Online TV. Asante kwa nasi, endelea kuwa nasi kwa mara nyingine tena.